Niliahidi watoto wote watakaokwenda kidato cha tano, watakaochaguliwa kwenda shule za serikali kidato cha tano, nitawalipia karo yao na masomo yao. Karo ya kidato cha tano kwa kila mtoto ni shilingi ngapi bwana? 75,000. Kwa hiyo kila mtoto atakayefaulu nitampatia hiyo pesa akalipe asome. Kwa hiyo ni kazi kwenu sasa ninyi, ni kazi kwenu ninyi wanafunzi kuhakikisha mnafaulu. Lakini ole wao wale wazazi ambao watoto wao watafaulu wakawazuia kwenda kusoma kwa sababu za kuwaozesha au sababu zingine zisizokuwa na maana kwenye jamii yetu. Hao nitashughulika nao. Kwa kweli mimi sio diwani, nishawaambia, nafikiri sijawahi kwenda hata polisi hata siku moja kwenda kutetea mtu aliyekamatwa kwa kuozesha mtoto, kutia mimba mtoto. Mimi hiyo kazi sitafanya. Niliwaambia kabisa watu, kama mmenichagua kwa kazi ya kwenda kutetea wabakaji wanaopiga mimba watoto wa shule, tafuteni mtu mwingine. Mimi huyo mtu akikamatwa nitamwambia hakimu, fuata sheria, afungwe haraka sana, kwa sababu hatuwezi kuwa na jamii ambayo watoto wetu wanapigwa mimba, wanaolewa wadogo. Unajua, tunaweza tusione umuhimu wa elimu kwa sababu hatujawahi kuyafaidi moja kwa moja matunda yake. Lakini mkipata mtu aliyesoma nyumbani ni faida kubwa sana. Kwa hiyo niwasihi watoto wangu na wadogo zangu mliopo kidato cha nne, someni kwa bidii, mfaulu kwenda kidato cha tano, na wale mtakaofaulu mimi nitalipa karo. Hata kama mtafaulu wote nitalipa. Ni kazi kwenu tu sasa, walimu na wanafunzi kupambana watoto wafaulu. Lakini kingine ambacho kimenileta leo hapa, niliwaahidi walimu walioma wanafanya kazi nzuri. Niliwaahidi kwamba tutatoa 10,000 10,000 kwa kila mwalimu kama motisha. Kwa hiyo leo nimekuja nazo hizo pesa, nitawapatia hapa mbele yenu. Nitampa makamu mkuu wa shule, kila mwalimu apate pesa yake. Siku ile mlinipa hesabu mkasema kuna walimu 17. Nikawa nimemtoa mwalimu Matias. Mwalimu Matias naye
Lakini pia tuna mwalimu wa physics wa kujitolea.
yupo sasa, mbona hamjamuinclude? Kwa hiyo mko 18. Mwalimu uko wapi bwana? Wewe unajitolea, njoo bwana, njoo hapa bwana. Anajitolea, nani anamlipa?
Analipwa na wazazi.
Analipwa na wazazi. Basi na mimi kwenye hayo malipo kila mwezi nitakuwa na kuongeza 40,000. Sawa?